Mtazamaji wa video hii, tunaanza rasmi na uwekezaji wa pesa mtandaoni. Umekuwa ukisikia watu wamepigwa, mimi mwenyewe nishapigwa tayari pesa za kutosha tu kama dola 519 hivi nimeshapigwa mtandaoni, lakini sijakata tamaa. Katika hangaika hangaika yangu huku na kule, nimekutana na mtandao ambao sasa zile pesa zote ambazo nimepigwa zinaanza kurudi, na zitarudi zote, na nitapata hata gari, nitapata nyumba kupitia hii platform ambayo nataka ni share na wewe leo. Kama unavyoona hapo, watu wanaendelea kujiunga. Welcome new members, watu wanajiunga na email zao hizo hapo. Kuna watu wana withdraw kama mnavyoona hapo. Watu wana withdraw dola 100, dola 75, dola 74, dola 654, dola 138. Hawa waliwekeza pesa kwenye hii platform. Sasa hii platform ukitaka kujisajili ni bure. Angalia chini ya hii video hapa YouTube Milionea TV, angalia chini hapo utaona kuna link, bonyeza hapo, fungua akaunti yako, anza kuwekeza angalau dola 30,000, sorry dola 30, sio 30,000, dola 30 ambao ni kama shilingi 90,000 hivi. Wekeza hapo. Ukishawekeza kila siku unakuwa unalipwa dola 1 hadi 2. Kwa hiyo unakuta umewekeza 90,000, kwa mwezi unaingiza 30,000 ambayo ni faida, au 60,000 kwa faida hiyo, na mtaji wako unabaki pale pale. Na huku unaweza ukatoa muda wote kama mnavyoona hapo watu wanatoa, wana withdraw hawa. Kwa hiyo hii ndio platform ambayo sasa nimeona nipooze machungu yangu. Nimepigwa pesa, nataka nitaje ule mtandao ambao watu sasa msiweze kuendelea. Yani kama watakuja na wanafungua tena ule mtandao, usiwekeze huko kwenye huo mtandao. Huo mtandao unaitwa MTFE. MTFE ni matapeli. Wametapeli pesa za watu wengi sana duniani. Mimi mwenyewe ni mhanga. Nilishawishiwa na ndugu yangu ambaye yeye amenunua gari, amenunua viwanja 4. Nilishawishiwa kwa sababu yeye alifanikiwa. Sasa kumbe nilichogundua ni kitu kimoja. Hizi platform unaweza ukapiga pesa hata kama ni matapeli, unaweza ukapiga pesa. Kama kaka yangu huyu ndugu binamu aliweza kununua gari jipya milioni 24. Milioni 24 amenionyesha gari yake. Amenunua viwanja 4 milioni 3 3. Sasa kwa nini yeye aliweza na wakati wengine wametapeliwa? Aliweza kwa sababu yeye alijisajili mapema. Mtandao ulivyokuwa unatoka tu akajisajili, akawekeza pesa zake, ilikuwa dola 519. Unaona? Alivyowekeza dola 519 akaanza kupata kila siku dola 12, dola 12, halafu akatengeneza timu. Hiyo inaitwa team building. Unapotengeneza timu unakuwa CEO. CEO unalipwa pesa nyingi sana. Kwa mwezi unakuta tu mshahara wako tu peke yake dola 1500 kwa mwezi, dola 1500. Ukishakuwa na watu 100 ambao ni active wamewekeza pesa kwenye hizi platform. Sasa kaka yangu alifanikiwa kwa sababu yeye alijiunga mapema, ilikuwa 2022. Alivyoona tu ile platform ya MTFE akaingia akawekeza pesa haraka haraka, akapiga pesa mpaka 2023 Agosti ndipo MTFE imeondoka. Sasa nataka nikufundishe kitu kimoja hapa ndugu yangu. Najua wapo wanaosema hapa tunaenda kupigwa, hapa tunaenda kupigwa. Huu mtandao ambao na kuintroduce leo, ambao nakuonesha leo, huu mtandao umeanza 2023 mwezi wa 8 kama tarehe 20 hivi. Tarehe 20 MTFE ilipokufa, huu ndio umeanza. Kwa sasa wale wajanja ambao watawekeza haraka, yani wekeza vidolari vyako 30,000, wekeza dola sijui 490, ukitaka kupata huu mchanganuo wa faida, yani unawekeza shilingi ngapi na unapata faida shilingi ngapi, nitafute WhatsApp 0756 878 929, 0756 878 929. Nitakupa mchanganuo wote kwamba ukiwekeza dola kadhaa utakuwa unaingiza kwa mwezi dola kadhaa. Sasa faida ya kuanza mtandao unapoanza, yani faida ya kuwekeza mtandao unapoanza ni moja, wewe hutatapeliwa. Kwa sababu hawa jamaa wakishatengeneza mtandao kama hivi, mwaka wa kwanza wote wanafanya promotion, wanawalipa vizuri wale watu waliojiunga, ili wawaite ndugu zao, wawaite marafiki zao, wawaite nani, wasajili watu wengi. Wakisha sajili watu wengi, sasa yule mwenye kampuni ndio sasa anafanya timing kwenye mwezi, mwaka ule wa pili au wa tatu, anafanya timing. Sasa ameshaona amekusanya dola za kutosha, amelipa watu, amekusanya dola za kutosha, zimebaki pale. Sasa ndio anafunga mtandao. Sasa kumbe hawa watu nitakuwa tucheze na akili zao. Hata ukiuliza watu wengi waliowekeza kwenye desi, kuna watu walinufaika sana.
Wa kwanza wale walinufaika sana. Walinufaika sana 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 sana. Lakini tukija kwenye Kalinda Investment, watu wa kwanza walinufaika sana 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 sana. Tukija mtfe, ndio nakutolea blaza wangu alionishawishi mimi mpaka nikawekeza dola 519. Yeye alinufaika sana na mpaka sasa hivi ameshanirudishia dola zangu 519 kwa sababu ameniona, yani yeye ndio alionishawishi. Sasa ana ule moyo wa kiundugu kwamba ndugu yangu nimempoteza, ngoja niuze tu kiwanja kimoja, maana alikuwa na viwanja vinne, ana gari la milioni 24. Sasa wewe huwezi kuendelea kunufaika kufurahia matunda wakati kuna ndugu yako kule amepigwa milioni 1,400,000, unamrudishia. Kwa hiyo kauza kiwanja kimoja, karudisha pesa. Mimi naendelea na kupambana. Sasa mimi sikutaka hizi pesa nikate tamaa. Hizi pesa mimi nimezirudisha kwenye platform mpya kwa sababu nimeshagundua kwamba kumbe sasa hii ndio dira kupiga pesa. Cha msingi muelekeze mtu. Yaani unavyo build team, kama mimi ninavyo build team hapa, na kuelekeza hivi. Ukishajiunga kwenye huu mtandao, umewekeza dola zako hapa, usiwe na tamaa. Wewe time wa time hawa jamaa, si ndio wameanza mwezi wa 8 2023, hakikisha mwezi wa 7 au wa 6 2024 unatoa pesa zako zote. Kwa hiyo utapiga pesa zako ndani ya miezi kama 9 au 7 hivi, ikizidi sana 10. Toa pesa zako zote, usitamani zile dola zinazoendelea kuingia. Toa, toa, fanya mambo yako mengine kama alivyofanya kaka yangu. Yeye alinunua gari, akanunua viwanja na kadhalika. Kwa hiyo hata kama waliondoka na pesa kwenye account, waliondoka nazo ndogo chache ambazo nyingi alikuwa ameshatoa. Alikuwa ameshatoa. Sasa hii ndio mbinu ya kucheza na hawa matapeli. Hawa matapeli wanatupiga pesa zetu nyingi. Wanatupiga pesa zetu nyingi. Sasa na sisi tunataka tuwapige wao pesa hizi. Kwa sababu wao si wamewekeza pesa hapa. Yaani wanaanza kwanza kuwekeza kwa pesa zao binafsi. Wanawalipa watu, wanawalipa watu, wanawalipa watu. Alafu baadaye sasa sisi wenyewe tunaanza kujikanganya wenyewe. Unamsajili ndugu yako, unamsajili bosi wako, unamsajili mtoto wako, unamsajili mama yako, baba yako. Kumbe sasa ndio unarudisha zile pesa ulizokulipa, unazirudisha tena kwao. Sasa hivi tucheze na akili zao. Wewe ukishawekeza hapa, yani wewe fungua account leo, angalia link hapo chini. Kama huioni hiyo link, basi nitafute WhatsApp 0756 0756 878 929. Nikupe hiyo link ujisajili leo. Ukishajisajili, anza kubuild team. Weka pesa zako. Huku chini kiwango cha chini ni dola 25. Kwa hiyo pamoja na ile pesa ya kutuma sijui nini kuingiza kwenye akaunti inafika kama dola 30. Kwa hiyo ukishawekeza hiyo, anza kubuild team. Timu yenyewe una build kwenye ma WhatsApp humu, kwenye mitandao humu kuna watu wengi tu, hamjuani, mwingine sijui yuko wapi yuko wapi. Wewe uunganishe, lakini waambie ukweli, ndugu yangu wewe, nakusajili kwenye mtandao. Piga pesa kwa muda huu wa miezi 7, toa pesa zako. Ili akiendelea kutamani zile faida za mbeleni kule, basi apate hasara, lakini asikulaumu kwa sababu wewe tayari ushamwambia kwamba yeye piga pesa ndani ya miezi 7 8, ondoka. Tunatafuta tena platform nyingine, tutajulishana kwamba kuna platform nyingine jamani imeanza. Tunaingia tena humo. Sisi kazi yetu ni kuwapiga hawa wanaowekeza ili watupige sisi. Sasa sisi tunawapiga wao. Ila tusipigane sisi kwa sisi. Ndio maana mimi nakwambia ukweli. Mimi nimeanza Agasti 2023, nimeanza mwezi wa 8 2023. Sasa nimeweka dola zangu hapa 500. Sawa? Hizi dola ninauamini hawa jamaa hawawezi kufunga mtandao leo. Watasubiri mpaka mwaka umeisha. Tumeshakuwa wengi sasa huku, tumewekeza madola mengi. Sasa hapo ndio watatamani waanze kuiba pesa zetu. Mimi sifiki mwezi wa 8. Mimi mwezi wa 6. Yaani napiga hii wa 9, wa 10, wa 11, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 4, wa 5, wa 6. Miezi 9 inanitosha. Nitakuwa tayari nimeshafanya ramana, kama gari ninalo, viwanja ninavyo na kadhalika. Natoa pesa zangu zote. Kwa hiyo nakushawishi na wewe, nakushauri na wewe, fanya hivyo. Usiendelee kwenye mwezi wa 10 2024, mwezi wa 11 2024, mwezi wa 12 2024, huko pesa zako zote zimeshatoka humo. Tutatafutana WhatsApp tena 0756878929, nitakujulisha tena mtandao mwingine mpya ambao utaanza kipindi hicho. Tutapiga tena pesa miezi mingapi tunaondoka. Hivyo hivyo utajiri wetu utakuwa ni wa mtindo huo. Kwa ambaye yuko tayari sasa, anitafute WhatsApp 0756878929, nikuoneshe huu mtandao ni mtandao gani. Huu mtandao unaona watu wanavyoendelea kujisajili. Ni wengi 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 wanajisajili. Huyu ameshatoa saizi dola 1074, huyu 2452. Hizi ni faida ambazo wanazipiga ndani. Kwa hata wewe unaweza ukapiga. Kuna huyu ametoa dola 34, huyu dola 36.
Unaona hawa kwenye recent withdrawals, hizi ndio dola. Sasa hii platform ni kama mtfe, yani vile vile kama mtfe. Hata mtfe ilianza mwaka 2021. Imepiga 2021 yote, imepiga 2022, imekuja kutapeli watu 2023. Tayari wako watu milioni 1 wamewekeza kwenye hiyo application ndio wakatoka. Sasa hawa ndio wanaanza, hata 500 hawajafika. Wewe sasa ndio utakuja usajili mapema. Kwa anayenielewa kwenye mambo ya investment na online atakuwa amenielewa sana. Yaani sasa hivi atachangamka, ataingia chini hapo kwenye description, atabonyeza hiyo linki, atasajili account, ataweka pesa haraka sana ili aanze kupiga pesa zake haraka haraka haraka. Kama huioni hiyo linki kwenye hii video, basi nimesema sasa nitafute WhatsApp 0756878929 nikupe hiyo linki. Mimi nitakurushia linki, nitakupa tena na semina nyingine jinsi ya kufungua akaunti na kadhalika. Ni dakika 5 tu na umeshafungua akaunti, unaweka pesa zako. Na pesa zenyewe ni dola 25 kiwango cha chini. Sasa nana utashindwaje kuwekeza we? Yani chini ya shilingi 90,000, alafu kila mwezi unapata shilingi 30,000. Kwa hiyo tunasema hivi, kwa wale wanaoishi mjini analipa chumba cha shilingi 30,000, si ndio? Unajikuta wewe, yani hii application inakutafutia kodi ya mwezi kila siku. 90,000 zako zimekaa pale, lakini kila mwezi inakutafutia 90,000, sorry, 30,000. Kila mwezi 30,000. Kwa hiyo kila mwezi utakuwa huhangaiki, kodi yako iko tayari inatafutwa huko. Pesa yako inafanya kazi. Hawa watu wana trade kama mnavyoona hivi, wana trade kwenye haya ma cryptocurrency ama Bitcoin, ma forex na kadhalika, wana trade humu, wanatumia pesa zako ku trade. Lakini sasa tamaa ya hawa watu, unajua pesa bwana, pesa ni yani sijui niseme ni nini. Hata Yesu alisalitiwa kwa sababu ya pesa. Hawa jamaa wangeweza kufanya hii biashara yani tuseme kiustaarabu, yani wasitapeli mtu kwa sababu faida tu wanaoipata ni kubwa. Lakini mtu anatapeli sasa, anaona kwamba nimekusanya dola za watu milioni ngapi sijui hizi, kwa nini niendelee kupata vile faida vidogo vidogo kila siku, niendelee kusubiri faida? Basi anaamua tu aondoke na mtaji yetu. Ni tamaa tu za kibinadamu. Lakini kama mtu angeweza kuanzisha hii program kama hii, alafu akawa yani ni mtu ambaye ni mwaminifu, aisee, ana biashara moja nzuri sana, kwa sababu watu wana hela hawajui wafanye biashara gani mitaani humu. Sasa ukiweka hapa shilingi 90,000 yako, alafu kila mwezi una shilingi 30,000, ni biashara moja nzuri. Ukiweka milioni 1 kama na 400,000 hivi, kila mwezi unakuwa unachukua shilingi 900,000. Yaani kama una milioni 1 leo, ndugu yangu, mimi nakwambia hivi, jitoe mhanga, wekeza kwenye hii application, ndani ya miezi 5 una milioni 9. Ndani ya miezi 5 una milioni 9. Ndani ya miezi, yani I guarantee na hapa mbele za Mungu, ndani ya miezi 5 una milioni 9. Hawa jamaa ni kucheza na akili zao. Kwa sababu ukiwekeza dola milioni 1, ukiwekeza shilingi milioni 1,900,000 ambayo ni sawa na dola 490, unakuwa kila siku unalipwa dola 12. Sasa dola 12 zinaenda kama kwenye shilingi 30,000 kwa siku. Sasa 30,000 kwa siku, siku 30 una shilingi ngapi? Una shilingi 900,000. 900,000 kila mwezi unaichukua. Bado hapo hujapata zile mshahara yako ile ya tunaita CEO, yani yule mtu ambaye amesajili watu 100 na wote wamewekeza, yeye ana mshahara wake binafsi mwingine nje ya hii faida, ana mshahara wake, na wanalipa vizuri hivi ili tuendelee kupotezana, tupotezane, tuwekeze pesa nyingi, wao waje waondoke na pesa hizi. Sasa kama nilivyokuambia, sisi tunacheza na akili zao, tunawekeza miezi 7, yani ikizidi sana 9, tunatoka. Hakuna mtandao unaofunga kabla ya miezi 9, kwa sababu anawekeza ili apate watu. Sasa hawezi kupata watu ndani ya miezi 9 akapata watu wa kutosha ili arudishe zile, nasema ile cost yake aliyowekeza, lazima azidishe mwaka mmoja na kidogo. Mimi nimefanya application nyingi, nimefanya utafiti. Kalinda imefanya zaidi ya mwaka mmoja, Desi ilifanya zaidi ya mwaka mmoja, hii mtfe imefanya zaidi ya miaka 2. Kwa hiyo hata hii inayokutambulisha leo itafanya zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Sasa wewe miezi 9 au 8, 7, ondoka. Ondoka. Usiendelee kutamani tena huko. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nadhani nimekupa fursa. Hii fursa nimekupa. Unaona watu wanaendelea kujisajili na watu wanaendelea kutoa pesa. Yaani hii haijazuia kutoa pesa mtu. Mtu anatoa pesa muda wowote anaotaka. Kwa sababu ndio wameanza, wana siku kama 8 tu. Hii video nairekodi leo tarehe 30 mwezi wa 8. Lakini hii platform imeanza kama tarehe 20. Hata ukiangalia Play Store Tarehe 8 na tarehe 30 mwezi wa 8 2023 ina review kama 8 tu, watu 8 tu walio review. Kwa hiyo ni bado ni changa changa kabisa. Sasa hapa ndio mwenye akili aliyonielewa mambo ya online, ambao mambo ya kucheza na fursa, hapa amenielewa. Lakini kuna mwingine hawezi kunielewa, anaona kama vile nampotosha. Lakini yule aliyopigwa MTF, aliyopigwa Kalynda, aliyopigwa Desi, aliyopigwa sijui ma platform gani, hapa amenielewa point yangu. Amenielewa vizuri sana. Na sasa hivi atajisajili. Yaani sasa hivi utajisajili na utaweka pesa haraka sana. Ili ucheze na muda. Cheza na timing. Nina group ambalo nimefungua la WhatsApp ambalo tunaendelea kupeana information. Sasa unatakiwa ukishajisajili huko unitafute kwenye group ambayo namba yangu ya WhatsApp ni 0756 0756 878929. Nitafute kwenye group, nikunge kwenye group ili siku nikisema oya toeni pesa, wote tunatoa pesa. Oya nimeona indication fulani, toeni pesa, wote tunatoa pesa. Yaani ndio lengo kuu, tusaidiane wote, yaani tunaingia tunapiga pesa tunaondoka. Ili hao watu waache kucheza na akili zetu. Kwa nini wanatupiga pesa? Wanatupiga pesa kwa sababu sisi tuna tamaa. Yaani ukishapata faida unatamani uendelee kuwekeza ile faida upate faida zaidi. Sasa wale wanacheza na akili zetu. Sisi sasa na sisi tucheze na akili zao. Ukishapata faida tu, wasikilizie miezi 7, 8, 9, tembea, tafuta platform nyingine. Na tutakuwa na group letu, tutakuwa tunajulishana, jamani saizi wamehamia huku, ondokeni huku, hamieni huku. Hii itakuwa ni timu ya Nyosha. Yaani tutakuwa tunarekebisha tabia za maplatform matapeli. Sisi tunawalia pesa zao wanazo invest afu tunaondoka. Hawapati faida yoyote kutoka kwetu. Kwa lengo kuu ni hilo. Lengo langu mimi sio kukutapeli wewe. Ningekuwa nataka kukutapeli wewe, ningekuja na maneno mazuri hapa, jamani, huu mtandao umesajiliwa, umefanya nini? Huu mtandao jamani, jisajilini, ingizeni pesa, afu nisingetoa siri hiyo nyingine. Lakini mimi natoa siri. Japo sielewi kama wamesajiliwa au hawajasajiliwa. Lakini mimi sasa hivi nasema hivi, mitandao yote hamna kuuamini mtandao wowote. Usiuamini mtandao wowote. Labda mpaka Mheshimiwa Rais aseme jamani, mtandao fulani huo muuamini. Hapo ndio tutasema sana nauamini kwa sababu top of the country amesema. Lakini ukisikia tu kwa mtu yeyote kwamba mtandao fulani sijui nini, usiamini. Usiamini. Kuna watu walikuwa wanasikia hadi matangazo kwenye vyombo vya habari vya Tanzania, sijui Kalynda Investment, mabango nini, wakawekeza pesa zao, maskini ya Mungu zimeondoka. Yaani wanacheza na akili zetu. Wanaweza wakamtumia mwandishi wa habari ambao ni popular, Salim Kikeke, wakamlipa vizuri, na yeye Salim Kikeke anakuwa haelewi, anakuwa yani wanamficha. Yaani wanamficha kwamba bwana hii kitu ni real kabisa, kiko BBC sijui wapi huko London huko. Kwa hiyo wekeza hapo. Sasa Salim Kikeke atawekeza. Akishawekeza yeye sasa si wamesha mbuild trust, yani ana trust, anawatrust, anawaamini wale watu. Basi yeye kutokana na ile nyadhifa yake atatangaza kwa marafiki zake, atatangaza kwa nani? Unaona? Sasa wale nao wanajua Salim Kikeke kasema, ngoja na mimi niwekeze. Unawekeza, umepigwa. Kama mimi nimeambiwa na ndugu yangu kabisa, kaka binamu, jamani MTF, mimi nimenunua gari ya milioni 24, mimi nimenunua viwanja 4. Ananionyesha kabisa. Sasa unaachaje kuweka pesa? Na anakuambia nilianza na dola 519. Na mimi nikaanza na dola 519. Kumbe maskini ya Mungu kaka hajui plani za MTF. Hata wale ma CEO ambao walikuwa wanatoa semina Tanzania, wanatoa semina wapi, walikuwa hawajui, maskini ya Mungu. Sidhani kwamba nao ni matapeli. Kuna mtu anaweza kaanza kuwalaumu, anaweza kuanza kuwafunga, sijui kufanya. Una haja ya kuwafunga wale maskini ya Mungu walikuwa hawajui. Wamepumbazwa. Wamepumbazwa na zile pesa walizokuwa wanalipwa. Wanaonyeshwa kabisa jamani hii na kweli MTF imesajiliwa Canada kwenye mavyombo ya usalama ya Canada huko imesajiliwa, lakini imepiga watu. Kwani DECI silikuwa ni shirika la dini kabisa? Silikuwa shirika la dini DECI, mbona lilipiga watu? Kwa hiyo ndio maana nakwambia usiamini mtu. Hata mimi hapa nakwambia ukishajisajili kwenye huu mtandao, tupige pesa ndani ya miezi 7 8, tembea. Yaani yule anayetaka kupiga pesa njoo, ambao hutaki wewe acha. Lakini yule anayetaka kupiga pesa njoo ni tupige pesa kwenye hii platform. Hii platform sihitaji, nitafute WhatsApp, nitakupa link utajiunga. Utajiunga hapo. Ukishajiunga sasa ndio utaiona kwamba hiyo platform ni aina gani. 0756 878 929. Tafute WhatsApp ili uweze kuungwa kwenye hii platform. Unajisajili dakika 5 kwa kutumia email yako, kama unavyoona watu wanajisajili hivyo. Watu wanatoa pesa.
Karibuni sana jamani. Wale opportunity takers, wale wachukua fursa hapa wameshanielewa sana. Yaani umenielewa sana. Comment hapo chini chochote, niulize chochote kwenye YouTube channel ya Milionea TV, niulize chochote nitakujibu. Niulize chochote nitakujibu vizuri kabisa na nitakushauri vizuri kabisa. Nitafute WhatsApp 0756878929, nitakushauri vizuri kabisa. Wekeza pesa yako, anza hata na dola 25 tu, ni hela ndogo. Wekeza hiyo hapo, anza kubuild team. Utapiga pesa nyingi sana. Yaani unahitaji kuwekeza sijui mamilioni mangapi. Wewe wekeza dola 25. Ukishawekeza dola 25, anza kubuild team. Tafuta watu wengine 100 ambao watainvest. Dola 25 25. Kila mwezi wewe utakuwa unaondoka na dola 100 na kuendelea. Kila mwezi nje ya faida zako zile za dola 25 utakuwa na dola 100 kila mwezi. Unaona? Kwa hiyo miezi 8 una dola 800. Umekosa nini? Huo ni mshahara tu. Bado zile faida sasa. Maana ukishafikisha dola 490 kila siku tena utakuwa unalipwa dola 12, dola 12, dola 12. Ndio maana kaka yangu aliweza kununua gari ya milioni 24 kwa sababu ya hii kitu. Na mimi baada ya kunirudishia ile pesa, yani mimi ninachomshukuru Mungu, nilishawishiwa na ndugu yangu. Kwa hiyo ndugu yangu amenionea huruma, lakini ningekuwa nimeshawishiwa tu na mtu baki online, hii hela ilikuwa imeenda. Ilikuwa imeenda, imeenda hiyo. Lakini imerudi kwa sababu alionishawishi ni kaka yangu na amefanikiwa tayari. Wewe una gari ya milioni 24, una viwanja vinne ambavyo ni kama milioni 12. Alafu unashindwa kumlipa mdogo wako ambaye ametapeliwa dola shilingi milioni 1,450,000. Lazima utamlipa. Ndio maana mimi naongea kwa ujasiri. Pesa yangu ya mtfe imerudi, lakini nimeiwekeza huku. Huku sasa nimeiwekeza at my own cost, at my own risk. Sio tena binamu wala nani, kwa sababu tayari nishajifunza kitu fulani. Huku nimewekeza willingly kwamba sasa kama kakangu alifanikiwa mtfe na mimi ngoja nifanikiwe huku. mtfe nimeshachelewa, ime block. Sasa hawa ndio wanaanza. Sasa kama wanaanza, nacheza nao miezi 8 9 naondoka. Nadhani umenielewa. Karibu sana WhatsApp 0756878929.